KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
Huwa alladhi khalaqana, ndiye ambaye ametuumba sisi sote, wa aujadana, akatuleta ulimwenguni, wa khalaqa al-ardha was-samawati, na akaiumba mbingu na wakaiumba ardhi na mbingu, wa jamia ma fiha, na vyote vilivyomo, min hayawani, wakiwemo wanyama, wa jamadi, na vitu vigumu, wanabati na mimea. Ndugu zangu Waislamu, ninaihusia nafsi yangu swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu, na nikiwahusia ndugu zangu Waislamu na msiokuwa Waislamu swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu mmoja, swala zima la kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, Mola ambaye hana mshirika, hafanani na kitu chochote, wala hana familia, wala hana watoto, ni mpweke, hana familia wala hana mtoto. Mwenyezi Mungu tusimshirikishe na kitu chochote. Kwa hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuleta ulimwenguni kwa lengo la kumwabudu yeye na si vinginevyo ni kumwabudu. Mimi pamoja na nyie tulokuwa hapa na ambaye hatupo, Mwenyezi Mungu anawachukia waja ambao wanamshirikisha yeye. Kwa hakika waja ambao wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, hakika wameandaliwa moto mkali. Kwa hakika moto huo unaowaka kwa kasi. Mimi pamoja na nyie ndugu zangu Waislamu, tusimshirikishe Mwenyezi Mungu kwa kila kitu kilichokuwa kibaya. Tusiabudu viumbe vingine pasipokuwa Allah Tabaraka wa Taala. Tumeona katika sifa zake za Allah mtukufu, Allah muweza wa kila kitu, ametuumba sisi na ameumba kila kitu. Ufalme ni wake, utukufu ni wake, na sisi sote tutarejea mbele ya Allah, na sisi tutakufa. Kwa hakika hakuna kitakachobaki isipokuwa ufalme wa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu Waislamu, ninaihusia nafsi yangu juu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Kwa hakika Allah Tabaraka wa Taala anasema, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa nimewaumba kwa lengo la kuniabudu, la kumwabudu yeye Allah Tabaraka wa Taala. Mimi pamoja na nyie ndugu zangu Waislamu na msiokuwa Waislamu, tumeambiwa katika hii aya inayosema Mwenyezi Mungu hakuwaumba majini na wanadamu. Linalokusudiwa hapa ni wanadamu wote na sio Waislamu peke yao. Ukijijua wewe ni mwanadamu, unapaswa kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja na usimshirikishe na kitu chochote. Allah anakasirika kwa vile sisi hatumuoni kwa kuwa tunamshirikisha. Anapokasirika, ingekuwa tunamuona tungekuwa tunafuata anayoyaamrisha Allah. Kwa hakika ninaihusia nafsi yangu swala zima la kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, na nyie ninawahusia ndugu zangu Waislamu na msiokuwa Waislamu swala zima la kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Uislamu umejengeka kwa nguzo tano. Al-awwal, nguzo ya kwanza, shahadatu an la ilaha illa Allah, ninashahadia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja, wa Muhammadar Rasulullah, na Bwana Mtume Muhammad ndiye mjumbe Ikami swala, nguzo ya pili ni kuisimamisha swala tano. Itau zakat ni kutoa zaka. Wasaumu Ramadhani, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa hajjil baiti fi sabilillah, ni kwenda kuhiji nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu kwa yule mwenye uwezo. Ndugu zangu Waislamu, tumeona katika hii hadithi inayosema kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Hiyo ni shahada ikipo katika utukufu wa Allah. Huyo ndo Mwenyezi Mungu mtukufu ambaye ametukuka duniani na ahera, atabakia kuwa ametukuka tu. Hata kama wewe unaabudu miungu mingine, haupaswi kuabudu miungu mingine isipokuwa Allah aliyekuwa aliyeniumba mimi na akakuumba na wewe na vitu vyote unavyoviona na usivyoviona. Mimi pamoja na nyie tunapaswa kumwabudu Mwenyezi Mungu hali ya kuwa tuko hai. Ametuumba sisi akatukamilishia kila kitu. Ametuumba kwa lengo la kumwabudu yeye na si vinginevyo, na tusimshirikishe na kitu chochote. Mwenyezi Mungu anaendelea kujifaharisha, anasema innani ana Allah, hakika ya mimi ndiye Mola wenu, hakuna atakayetokea zaidi ya Allah, hata kama ukijifananisha na Allah. Utukufu na ufalme ni wa Mwenyezi Mungu, hakuna afananaye na Allah tabaraka wa taala. Hakuna atakayetokea kufananishwa na Mwenyezi Mungu. Tukumbuke siku ya kufa kwetu, ni nani atakayebakia milele? Ni Allah tabaraka wa taala. Mimi pamoja na nyie tutaondoka katika huu ulimwengu hali ya kuwa hatuna kitu chochote isipokuwa matendo yako mema. Utakapotoa sadaka itakusaidia, na utakaposwali ndipo kutakusaidia. Na tumeumbwa kwa lengo la kumwabudu Mwenyezi Mungu na si vinginevyo, na wala tusimshirikishe Allah tabaraka wa taala. Utukufu ni wa Mwenyezi Mungu na ushindi ni wa Allah tabaraka wa taala. Mola ambaye ametuumba akatuleta ulimwenguni, tunatumia pumzi yake hatuilipii.
Inatosha, tosha, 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 tosha. Hasbu.
Wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wat-taibina at-tahirina wa ala man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad, nimesimama mbele yenu kuwasomea mada fiki. Mada nawasomea fiki ni hukuki zaujia, miongoni mwa haki za wanaondoa, fadhilul mariat, katika fadhila za mwanamke, atwaiyatul zaujiha, mwenye kumtii mume wake. Yambaghi lilmar'ati lghaifati minna Allahi taala, inatakikana kwa mwanamke mwenye kumwogopa Allah antajitahida litwaati llahi wa rasulihi wa taati zaujiha, ajitahidi kumtii Allah na mtume wake na amtii mumewe. Watatilba ridhahu jada, na juhudi zake ziwe ni kutafuta radhi ya mume wake. Wahuwa jannatuha wa naruha, kwani yeye ndiye pepo yake na moto wake. Likauli Nabii sallallahu alaihi wasallam, Kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayuma mratin matati, mwanamke yoyote aliyekufa, wazaujia radhinianiha, hali ya kuwa mumewe yuko radhi naye, dakhalatil janna, ataingia peponi. Wa fil hadithi aidhan, katika hadithi nyingine vile vile imeongeza, katika hadithi nyingine vile vile, idha salatil mar'atul hamsa, pindi mwanamke atakaposwali swala zake tano, wasamati shahra, na akafunga mwezi wake wa Ramadhani, watati bala, na akamtii mumewe, dakhalati min ayyi abwabil jannati shati, ataingia katika mlango wa pepo autakao. Katika riwaya nyingine limeongezeka neno hili, na akihifadhi utupu wake ataambiwa achague mlango wowote wa pepo autakao. Na wahusia ndugu zangu wakina mama, na naihusia nafsi yangu, sisi wanawake, kwani pepo yetu iko chini ya waume zetu. Maana ya kwamba pepo yetu iko chini ya waume zetu ni kwamba tusitoke labda majumbani kwetu bila ruhusa ya waume zetu, na kuwa chini pepo kuwa chini ya waume zetu sio kwamba tuwapikie na kuwapa vyakula, ni kwamba tutii yale wanayotuamrisha ambayo wameyatoa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Kwa mfano, tumeambiwa tusiontoke katika vizingiti vya mlango wa waume zetu bila ruhusa zao. Yoyote mwenye kutoka na umauti ukamkuta, hakika yeye ataingia motoni. Na lingine ni kuhusu kama tumeambiwa sisi wanawake tutaingia peponi tukifanya mambo manne. La kwanza ni kuswali swala tano, tukafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukawatii waume zetu na tukahifadhi tupu zetu. Maana ya kuhifadhi tupu zetu ni kwamba tunatakiwa tuvae wanawake nguo za stara, tusivae nguo zenye kuonyesha maungo yetu, tusivae nguo zenye kutubana. Na nyingine tena, maana ya kwamba tuhifadhi tupu zetu ni kuhifadhi katika katikati ya mapaja mawili, yani tusifanye zina. Wa ilahuna antai, mpaka hapa naishia. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa tabiina wa takhirina ala man tabi'ahum biihsani ila yaumuddin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi cha umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, niko hapa mbele yenu kuwasomea tafsiri ya Qur'ani, Suratun Nas. Idha jaa nasrullahi wal fath, utakapokuja nusura ya Allah na ushindi. Waraaita nnasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, utawaona watu waingia dini ya Allah makundi makundi. Fasabbihi bihamdi rabbika wastaghfiruhu, basi mtakase Mola wako na umuombe maghfira. Innahu kana tawwaba, hakika yeye ni Allah anakubali toba. Naihusia nafsi yangu na kuwahusia ndugu zangu katika imani kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Aya inatuambia waraaita nnasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, Tutawaona wakiingia watu katika dini ya Allah makundi makundi. Ni wakati gani? Huenda ni sasa. Pia Mwenyezi Mungu anasema yeye ndiye mtukufu, hakuna anayefanana naye. Tunafanya makosa sisi tulio ndani ya Uislamu, hatujakamilika. Mwenyezi Mungu anasema fasabbihi bihamdi rabbika wastaghfiruhu. Tunapofanya makosa turejee kwake kuomba msamaha, kwani yeye ni mwenye kukubali msamaha. Hakika ndugu zangu, nawahusia na kuihusia nafsi yangu, tusirizike na Uislamu tu, sisi ni wakosefu mbele yake. Naomba ndugu zangu pamoja nami turejee kwake kila tunapofanya makosa, kwani yeye ni mwingi wa kusamehe. Wabillahi taufiki wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mungu na kumtakia rehma kipenzi chetu nabii wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, nimesimama hapa mbele yenu ili kutaka kuwasomea mada tu tauhid, somo la tauhid. Ma huwa alislam, ni nini Uislamu? Huwa tauhidullah, Uislamu ni kumpwekesha Allah, wa taatullahi, na kumtii Allah, wa tarkuhu muharrafati amrillah, na kuacha kuenda kinyume na amri za Allah, wa asasul Islam, na msingi wa Uislamu ni kutamka shahada mbili ambazo ni shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Msingi wa Uislamu ndugu zangu katika imani ni kutamka shahada mbili, na hizo shahada mbili hazipatikani sehemu yoyote zaidi ya kufanya ibada. Tujitahidi kufanya ibada. Wassalatu, na swala, rukunun min arkanil Islam, ni nguzo kuu katika nguzo ya Uislamu ni swala. Tujitahidi kufanya ibada. Ndugu zangu katika imani, naihusia nafsi yangu pamoja na nafsi zenu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tujitahidi kufanya ibada, kwani ibada ndiyo nguzo kuu katika nguzo ya Waislamu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, yule atakayeivunja swala basi ameivunja dini yake, na yule atakayeisimamisha swala basi ameisimamisha dini yake. Na siku ya Kiyama, ndugu zangu katika imani, tutaulizwa, na jambo la kwanza kuulizwa ni swala. Ikiwa swala yako imekamilika, basi na matendo yako yatakuwa yamekamilika. Lakini swala yako ikiwa haijakamilika, basi na matendo yako yatakuwa hayajakamilika. Kwa ndugu zangu katika imani, tujitahidi kufanya ibada na mambo mbalimbali ili siku ya Kiyama, ili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tusiwe miongoni ya wale tuliokasirikiwa. Wa illa huna antahi wa hadha.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin wa ala man tabi'ahum ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mbora wa mitume Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mimi naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani wamchao Allah subhanahu wa ta'ala ndio wenye kufaulu. Ndugu zangu katika imani, mimi nipo hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea mada inayohusu kuukata udugu.
Minal kabairi hajrul aqarib, minal kabairi hajrul aqarib, miongoni mwa madhambi makubwa ni kuwahama ndugu zako wa karibu. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah mtukufu, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, mwogopeni Allah ambaye kupitia yeye mnaungana na mnaombana na mnaunga udugu. Surati Nisa. Ay wattaqul arhama an taqta'uha, yani ogopeni kuukata udugu au kuuvunja udugu. Wa fi sahihain, na imepokelewa katika sahihi mbili ya kwamba anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam qala, amesema la yadkhulu ljannata qati'u rahim, hatoingia peponi mwenye kuukata udugu. Muttafaqun alayhi. Waman qata'a aqaribahu dhu'afai wa hajarahum, na mwenye kuwakata ndugu zake wa karibu walio wanyonge, watakabbara alaihim, na kuwafanya kiburi juu yao, walam yasilhim bibirrihi wa ihsanihi, na wala asiwaunge kwa kuwafanya wema na ihsani. Wakana ghaniyan wa hum fuqara, hali ya kuwa yeye ni tajiri na hao ndugu zake ni mafukara. Fahuwa dakhilun fi hadha alwaid, basi yeye ataingia katika haya makemeo. Mahrumun min dukhuli aljanna, na ni haramu kwake yeye kuingia peponi. Illa an yatuba ila Allah azza wa jalla, mpaka atakapotubia kwa Allah azza wa jalla. Wa yuhsin ilaihi, na kuwafanyia wema hao ndugu zake. Ndugu zangu katika imani, tumeona Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tumche yeye Allah, kupitia yeye Allah tunaombana na tunaunga udugu. Ndugu zangu katika imani, udugu umetoka kwa Allah na udugu ni jambo zito. Udugu si jambo la kimchezo mchezo kama baadhi ya watu wanavyofikiri. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kutuambia, yaani ogopeni kuukata udugu au kuvunja udugu. Anatusisitiza kwamba kuukata udugu au kuvunja udugu ni jambo baya sana. Yeyote atakayefanya hivi ajue atakuwa amevuka mipaka Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye ameendelea kusisitiza, yeyote yule mwenye kukata udugu hatoingia peponi. Ndugu zangu katika imani, yeyote yule ambaye anayekata udugu, yani anayekataa ndugu zake, mkikoseana kidogo inafikia hatua ya kuambiana mimi na wewe tusizikane, yaani maana yake hapo umekata udugu. Ndugu katika imani, udugu umetoka kwa Allah. Udugu si jambo la kimchezo mchezo. Tunapokoseana basi tuombane msamaha ili yaishe, lakini tunapokoseana na kukataana udugu, basi tujue tumefanya jambo baya sana na malipo yake yatakuwa ni mabaya sana. Na Allah na Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema, yeyote yule mwenye kuwakataa ndugu zake walio wanyonge na kuwahama, yaani maana yake yeyote yule mwenye kuwakataa ndugu zake kwa sababu ndugu zake hao ni maskini, kwa sababu ndugu zake hao maskini, la kukaa nao mbali, la kuwafanyia kiburi juu yao, hali ya kuwa yeye ni tajiri na hao ndugu zake ni mafukara. Yaani kwa sababu yeye Allah amemjalia mali, ana mali, kwa hiyo ndugu zake wale ni maskini, basi wale ndugu zake hawana hadhi ya kuwa naye kwa sababu yeye ana mali. Atakaa na ndugu zake wamweleze nini na hali ya kuwa yeye ana mali? Basi ajue mtu huyo atakuwa ameingia katika makemeo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mtu huyo inatakiwa ajirekebishe kabla umauti haujamfika, kwani kama ataendelea kuwa kufanya kiburi itakuwa yeye ni haramu juu yake kuiona pepo. Ajue mtu huyo atakuwa yeye ni haramu juu yake kuona pepo, ili isipokuwa atakapotubia mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwafanyia wema wale ndugu zake. Yaani akaja akagundua kwamba analofanya ni kosa, akawarudia ndugu zake wale ambao aliowakataa, kisha akakaa chini na kuyaongea na kuyamaliza, basi mtu huyo atakuwa ametubia, na hapo ndo atakuwa amesalimika na adhabu ya Allah.
Na yeyote yule atakayefanya kiburi akasema itakavyokuwa na iwe, basi ajue mtu huyo atakuwa ameingia katika hasara, kwani Mwenyezi Mungu atakuwa amemkasirikia. Na yeyote yule atakayekasirikiwa na Allah ajue atakuwa ametoka katika rehema za Allah. Wa ila.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama wa ala alihi wa sahabihi tayyibin at-tahirin wa ala man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'du. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zanguni, nimekaa hapa mbele yenu kuwasomea madatul fiqh, somo la fiqh, na mada yangu ya leo itazungumzia juu ya swala la eda. Al-idda, eda. Al-iddatu nawani, zipo sampuli mbili au kuna aina mbili za eda. Al-iddatu talaqa wa iddatu alwafat. Eda ya kwanza ni eda ya kuachwa, yaani kupewa talaka, na eda ya pili ni eda ya kufiwa. Al-iddatu wafat, hapa tunazungumzia juu ya eda ya kufiwa. Idha mata zawjul mar'at wajaba alaiha al-idda, pindi atakapokufa mwanamume au mwanamke atakapofiwa na mume wake, wajaba alaiha al-idda, basi ni juu lake mwanamke huyo kukaa eda. Al-iddatu wafatu arba'atu ashhurin wa asharatu ayyami, na eda ya kufiwa ni miezi 4 na siku 10. Tuhsabu min hini alwafat, inaanza kuhesabiwa tu pale atakapokufa mwanamume. Watasiru almar'atu mu'taddatu bimujarradi wafatu zawjiha, yaani mwanamke atakuwa katika eda kwa kile kitendo cha kufiwa na mume wake. Fala tahtaju ila niyya, wala mwanamke huyo hahitaji kutia nia. Wala ila man yad'i anha al-idda, na wala mwanamke huyo hahitaji mtu wa kumsimika, yaani mtu wa kumweka eda. Watanqadhu iddatuha bimujarradi mudhiyin hadhihi almudda, na itakoma eda ya mwanamke huyo pale muda wake utakapoisha, yaani baada ya kuisha miezi 4 na siku 10, basi ndio mwisho wa eda yake. Min duni ihtiyaji ila man yarfa anha al-idda, na wala hahitaji mtu wa kumtoa eda. Watanqadhu iddatul hamil bilwad'i sawaun kana qabla al-mudda au baadaha, na itakoma eda ya mwanamke mjamzito kwa kujifungua kwake, yaani mwanamke akawa yumo ndani ya eda na akawa ni mjamzito, basi atakapojifungua ndiyo mwisho wa eda yake. Sawaun kana qabla almudda au baadaha, yaani ni mamoja iwe kabla ya muda au baadaha, yaani kabla ya miezi 4 na siku 10 haijafika mwanamke huyu akawa kajifungua, basi ndio mwisho wa eda yake. Au ikawa miezi 4 na siku 10 imepita na mwanamke huyu akawa amejifungua, basi itakuwa ndio mwisho wa eda yake. Ndugu zanguni akina mama, ili hapa latuhusu sisi akina mama. Mwenye kufikwa na jambo hili basi atakiwa ni wajibu wake kukaa eda. Tumuombe Allahu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe pale tulipokosea, atujalie na atuongoze haya tunayofundishwa tuweze kuyashika na tuweze kuyafanyia kazi. Wa ila huna antahi wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamalan.
Bal arsala ilaina rasulan karima wa farada ta'atuhu ala al-ibadi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, nimesimama hapa mbele yenu kwa kuwaletea mada fupi inayohusu inayosema ma huwa al-yawmul akhir wa ma alladhi yajibu i'tiqaduhu. Nayo ni nguzo ya tano katika nguzo sita za imani. Al-yawmul akhir, siku ya mwisho. Awwaluhu al-maut, mwanzo wake ni kufa. Wa kullu mayitin biajalihi, na kila maiti atakufa na kila mtu atakufa kwa muda wake. Walau maktulan, hata ikiwa umeuawa, hata akiwa ameuawa, hiyo ndio itakuwa siku yake ya mwisho Allah amemkadiria. Wayajibu alaina an nu'mina bisuali almalakaini fil qabri, na ni wajibu juu letu kuyaamini maswali ya malaika wawili waliopo kaburini ambao ni Munkari na Nakir. Yasalani kulla mayitin, wanamuuliza kila mayiti malaika hawa, an ilahihi, kuhusiana na Mungu wake, wa nabiyihi, na mtume wake, wa dinihi, na dini yake. Walau ajwafi samaki, hata akiwa katika tumbo la samaki ataulizwa. Au butuni sibai, au akiwa katika matumbo ya wanyama wakali pia ataulizwa. Illa man istuthnia, isipokuwa wale ambao kwamba wamevuliwa, yani wale ambao kwamba hawataulizwa. Ni kina nani ambao kwamba hawataulizwa? Kal anbiyai wal malaika, ni kama manabii na malaika, wao hawataulizwa. Wanu'minu bi'adhabi al-qabri wa naimihi, na tunaamini kuwa kaburini kuna adhabu na kuna neema. Wa dhammati al-qabri, na kubanwa na kaburi. Kesho kila mwanadamu atakapokufa, hakika kaburi litambana. Allah atujalie makaburi yetu yawe ni mabustani katika mabustani ya peponi, na asijalie makaburi yetu kuwa ni mashimo katika mashimo ya motoni, ambazo ni adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nu'min bi asharati saati al-kubra, na tunaamini pia alama kubwa kubwa za kiyama. Kadhuhuri al-mahdi, kama kudhihiri kwa al-Mahdi, wal-Masihi ad-Dajjal, na Masihi ad-Dajjal. Tadhharu ala yadayhi, itadhihiri katika mikono yake huyo Masihi ad-Dajjal. Hawarikul ada, miujiza. Wa nuzul Isa ibn Maryam alayhi salam, na kushuka kwa Nabii Isa alayhi salam. Wa nuzul Isa ibn Maryam alayhi salam, na kushuka kwa Nabii Isa alayhi salam. Wa khuruji Yaajuj wa Maajuj, na kutoka kwa Yaajuj na Maajuj. Wa khuruji dabba, na kutoka wanyama. Tukallimu nnasa, wanyama hao ndugu zangu Waislamu watakuwa wanawauliza watu, wanawazungumzisha watu. Taqul, watasema wanyama hao kuambia watu, ya fulan anta min ahli aljanna, ewe fulani ni miongoni mwa watu wa peponi.
ni katika watu wa peponi. Wa anta ya fulan, na ewe fulani, min ahli nar, wewe ni katika watu wa motoni. Allah asitujalie katika watu wa motoni, ndugu zangu Waislamu, atujalie ni katika watu wa peponi insha Allah. Wa tului shamsi min magharibiha, na kuchomoza kwa jua kutoka katika upande wa magharibi. Baada mauti Sayyidina Isa alayhi salam, baada ya kufa kwa Nabii Isa alayhi salam, juu lake amani. Wa irsali llahi rihan, na Allah siku hiyo atautuma upepo. Takbidhu ruha almu'minin, utakuwa upepo huo unachukua roho za waumini. Ndugu zangu Waislamu, tumuombe Allah atujalie roho zetu ziwe miongoni mwa watu waumini. Wayabqa nnasa mi'ata sanati, na watu watabaki katika muda wa miaka 100. La yaabuduna Allah ta'ala, hawatamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, nawahusia na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu, ukweli wa kumcha, ili tukapate neema.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi at-taibina wat-tahirina wala man tabi'ahum bil ihsani ila yaumiddin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wasomea tafsiri ya Qur'ani katika surati Humaza. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wailul likulli humazatin lumaza, adhabu kali itampata kila mwenye kulamba kisogo, yani msengenyaji. Alladhi jamaa malahu wa hadada, ambaye amezikusanya mali na kuzihesabu hesabu. Asabu anna malahu akhrada, hivi anadhani kwamba mali yake itambakisha milele? Kala la yumbazana fil utama, sio hivyo, wallahi atatumbukizwa kwenye utama. Na wama adraka mali utama, ni lipi linalokujulisha Muhammad ni nini utama? Narulai mukada, ni moto wa Mwenyezi Mungu uliowashwa. Alati yatatalilu alali ya fuida, ambayo unatokota katika vifua. Innaha alaihim musada, hakika ya moto huo utakuwa juu yao wamefungiwa. Fi yamadini mumadada, katika mabomba marefu marefu. Watukufu wa Islamu, naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia wenzangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani katika madhambi makubwa ni kusengenya. Hivi basi, kama unakuwa na jambo linakutatiza ndugu yako, mfuate umweleze ukweli, sio kumsengenya, kwani kusengenya ni madhambi makubwa. Tunatakiwa tuambizane ukweli. Unaposemea pembeni inakuwa umemsengenya, hata kama lile jambo ni la kweli amelifanya, ila kwa vile hujamueleza mwenyewe umelisemea pembeni, umemsengenya. Kwani hata enzi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam maswahaba walikuwa wanamuuliza Mtume, kwani hata kama lile jambo tukisema fulani anazini ni kweli mzinifu, tumemsengenya? Akasema naam, mmemsengenya. Je, fulani ni mwizi? Akasema naam, mmemsengenya. Ni vyema umfuate umweleze ukweli, hata kama atachukia, lakini yeye atakuwa amepata zima limekutoka, umeshamweleza ukweli. Hivi anadhani mali yake itambakisha milele?
Kuja na kuondoka. Watukufu wa Islamu, mali zetu tuzitolee sadaka, ukiwa sisi wenyewe tuna afya, tuko wazima, tufanye kile kitu Mwenyezi Mungu anachokilizia. Kutoa mali zetu tusiwe wabahili, kwani ubahili hautotusaidia chochote. Wewe una mali, kesho hauna mali, au afya inaweza ikakutoka ukawa huna uwezo tena kutafuta zile mali, utakuwa huna kitu. Leo hii unamwachia mtoto wako mali, baadaye mali hiyo hiyo anaitumia ndivyo sivyo, wewe mwenyewe unakuwa umekula hasara, kwani mali ni fitina. Katika adhabu kali ya Mwenyezi Mungu asema mali na watoto ni fitina. Unaweza kuja kuwa na mali ikakuchoma moto ukaingia moto wa jehanamu, kwa sababu mali yako hujaitumia vizuri. Hivyo nawahimiza Waislamu wenzangu kutoa mali zetu kabla hatujaondoka katika mgongo huu wa ardhi, tusiwe wabahili. Sehemu nyingi za kutoa, misikiti ipo inajengwa, fursa hizo tuzitumie ili tupate radhi za Allah. Kwani leo naona kitu kidogo unachokitoa kwamba ni kidogo, lakini kesho kitakufikisha ukapata radhi za Allah na ukajilaumu, kwa nini nisingeongeza kitu hichi nikatoa zaidi ya hapa. Kumbe unaona sasa muda umeshakwisha, afya ishakutoka, Allah ameshakuchukua, una jipya. Watoto wanazitumia mali zako vibaya, ambapo ulitegemea wanangu wasipate shida, wata wakukumbuke kwa lolote, watakukumbuka siku ya mfungo tatu, wanasoma hitima, wanakula, hawana habari na wewe. Toa mali zako kabla mwenyewe hujaondoka katika mgongo huu wa ardhi, kwa sababu mali yako ndio kitakachokuokoa kesho ya kiyama. Kwani Allah yeye ameshatuwekea mabasi yetu ya kuondokea, kashatujazia mafuta tukiwa wadogo. Hivi sasa ni jukumu letu sisi kuhangaika kutoa sadaka, kukata tiketi zetu za kuondokea kwa Allah. Tusipoteze muda ndugu zangu Waislamu, hatuna muda tena. Usije ukasia kwenye saka la mauti unalilia mali zako. Watoto na mali ni fitina, zitakuja kutuchoma. Tutoeni sadaka. Walimu wetu wa madrasa hawa wanyonge katika nchi yetu ya Tanzania, hakuna wafadhili wale wafadhili, ni sisi wenyewe ndio wafadhili. Lakini leo mtu kutoa sadaka kumpa mwalimu wa madrasa anaona hasara, yuko tayari amtoe mtoto wake asisome, anasema mwalimu yule anadai ada. Mashuleni tunatoa pesa ngapi? Tunatoa michango mingapi? Hatuwatoi na hatuwafukuzi, lakini madrasani mnaona kama kitu cha mchezo. Hii dini ya Allah itakuokoa wewe na pamoja na mtoto wako akuombee dua hata ukiwa umetoka katika huu mgongo wa ardhi. Ndugu zangu, hiyo ni fursa tumeipata, tutumieni fursa hii tukiwa hai kabla hatujaondoka katika mgongo ule wa ardhi, au hatujapoteza nguvu zetu tukawa hatuna kitu. Kuna maradhi sasa hivi unaweza kukukuta, huwezi tena kufanya kazi, huwezi tena kutoa, unajikuta unajuta, laiti ningejua ningetoa. Hivi sasa ndugu zangu Waislamu na Waislamu wenzangu na mimi mwenyewe nakujihusia, tusiwe wabahili, tutoe mali zetu kwa ajili ya Allah. Wa ila una antai ayaka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.